Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Hapana, wanafanya vizuri sasa hivi usajili wao, nimeamini wanafanya vizuri na wana viongozi wao wanatusikiliza, tunawapa ushauri. Kwa hiyo nina imani safari hii Simba watasajili vizuri. Na natoa tahadhari kwa timu zingine zote kwenye ligi, wakae mkao wa kupigwa tu basi, hamna kitu kingine.
Wakae
mkao wa kupigwa, hakuna kitu kingine.
Watapigwa.
Ni kupigwa tu safari hii, hamna maskhara.
Kwa Yanga hii itapigwa ya sasa.
Sio Yanga tu, ligi haiko Yanga peke yake shekhe. Mimi Yanga anaweza kanifunga lakini nikachukua ubingwa.
Ibenge yupo na timu yake ya Azam.
Eh?
Ibenge ana timu nzuri.
Ibenge tumemfunga sisi akiwa na timu yake ya Sudani, au umesahau bwana?
Sasa yuko Azam.
Sawa tu, Azam watani wetu wale pia na wenyewe siku hizi. Wadogo zetu wale, hamna matatizo.
Kwa safari hii timu pinzani zijiandae kupigwa na Simba.
Kabisa, timu zote tu, sio pinzani.
Kwa nini? Nini ambacho unakiona kwamba kina tija zaidi kwa Simba?
Kwanza tuna viongozi wanatushirikisha, viongozi wa zamani wanaheshimu wazee wao sasa hivi. Kwa hiyo umoja umekuwa umekamilika vizuri sana. Kwa hiyo wala usio na wasiwasi.
Mara nyingi usajili wa wachezaji umekuwa na tofauti. Unaweza kusajili mchezaji ana profile nzuri, lakini kwenye ligi mambo yakawa tofauti. Hauoni kana kwamba usizungumze hayo mapema hivi?
Shekhe, unapokwenda vitani, mwanaume yeyote mwenye akili timamu au mpiganaji yeyote, awe mwanaume au mwanamke, nia yake ni kushinda, sio kushindwa. Sasa huwezi kwenda vitani ukasema mimi nitapigwa. Ni kushinda. Kwa kusudio letu ni kushinda shekhe.
Ngao ya Jamii tarehe 16 dhidi ya Yanga.
Wewe jiandae tu, nakujua wewe Yanga, ndio maana unauliza maswali ya Yanga. Na umekaa na Yanga mwenzio.
Hapana, mheshimiwa, niko neutral bwana.
Haya, asanteni sana na watakia
Shukrani sana.
Haya bwana.
Asante.
Kinaitwa kikosi cha Mama Samia.
Ndio.
Maana yake ni kwamba jina la kheri ni jina la ushindi, na timu yetu itapata ushindi madamu inacheza nyumbani, inaungwa mkono na jemedari mkuu, rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Timu ina morali ambayo haijawahi kutokea katika historia yake.
Okay.
Timu ambayo ina viongozi wazuri, na hivi juzi tunatoa pongezi kwa rais wa TFF kwa kuchaguliwa tena kuwa mwenyekiti wa TFF.
Lakini
Kwa hiyo kwa vyovyote vile nina imani na lazima nitoe pongezi kubwa kwa Watanzania wenyewe ambao wameonesha moyo wa upendo kwa mara ya kwanza kwenye timu yao ya Taifa Stars. Na nataka niwaambie wachezaji wao ndio wametusababishia sisi mashabiki tuipende timu yetu. Zamani tulikuwa tuipende kwa sababu mnafungwa kila siku, mpaka marehemu Mzee Mwinyi aliwahi kuambia ni kichwa cha mwenda wazimu. Lakini sasa hivi shekhe, boli linapigwa unaona na raha. Kama unakula kahawa na halwa basi una enjoy zaidi.
Ukiangalia Morocco kwamba wako juu kwenye viwango vya ubora kwenye renki, kwamba tunakwenda kuumana nao, hauoni kana kwamba ni mechi nzito zaidi kwetu?
Hiyo haitupi tabu. Hiyo haitupi tabu. Mimi ninakueleza timu ya Taifa Stars iko vizuri sana, na hili mimi ndio nilikuwa napiga kelele kila siku. Unapokuwa na makocha wazawa wanajua nini wachezaji wao wanataka. Kwa hiyo combination ya hawa makocha watatu ndio matokeo yake hayo unaona sasa hivi tunafanikiwa. Wewe unaenda kutuletea mkocha Mfaransa, unatuletea kocha Brazil, Kiingereza chake kinakuwa cha tabu, Kiswahili cha tabu, ana communicate vipi na wachezaji? Lakini unapokuwa na wachezaji makocha wa Kitanzania wa kizalendo unafanya vizuri, na ndio siri kubwa utaona national team ya Senegal au hizo za Uarabuni zinafanikiwa kwa sababu hiyo hiyo. Makocha wao wanaongea Kiarabu, makocha wao wanaongea Kifaransa.
Kwa hiyo inakuwa raha kwao.
Kwa hiyo kufanya vizuri kwa timu ya taifa ni uwepo wa makocha wazawa.
Kabisa kabisa. Na ndio rekodi ya Tanzania inavyoonyesha, shekhe. Hakuna kocha wa kigeni ambaye amewahi kufanya miujiza kwenye timu yetu ya Taifa Stars.
Lakini hamasa imekuwa ndogo kwa Watanzania tofauti na nchi jirani wenzetu kwamba wana hamasa kubwa tofauti na sisi. Shida iko wapi?
Sisi bado hatujajua kushangilia. Sisi akili yetu bado iko kwenye Simba na Yanga. Tunatakiwa fikra hiyo tuitoe kwanza. Maana watu unajua wengi wanavamia hivi vilabu, hawajui hata historia yake wala nini. Hebu siku moja nitafute tuongee mimi na wewe, nikueleze kwa nini kuna ushabiki mkubwa huko nyuma kati ya Simba na Yanga. Sasa hivi mashindano tunatafuta heshima ya nchi katika mashindano ya kimataifa. Huwezi kupata heshima ya nchi kwa kushindana nyinyi wenyewe kwenye mashindano yenu hapa hapa tu ya local league. Hilo ndio tatizo tunalo. Na kubwa zaidi, mashabiki wetu wengi wakienda mpirani hawashangilii inavyotakikana kama wanavyosema wa Kenya au wa Uganda. Uganda ndani ya dakika 5 umesawazisha bana bao 2. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mashabiki wao hawakati tamaa. Na sisi tunatakiwa mashabiki wetu wasikate tamaa.
Basi nadhani kwenye eneo hili siku nitajitahidi tuzungumze kuhusiana na historia kwamba kwa nini hawa mashabiki ambao wamekuwa wakizipenda Simba na Yanga. Kuna swali
Zamani lakini ndio nitakueleza siku tukikaa kwa nini zamani. Miaka ya 40, 50, 60.
Okay. Sawa. Bakari Malima ana swali nataka kuuliza bwana Bakari Malima Jembe Ulaya.
Jembe Ulaya.
Heshima yako kiongozi wangu.
Beki wangu wa uhakika. Ujambo baba?
Nashukuru sana.
Ndio mwanangu, leta maswali yako.
Sasa manake bahati nzuri umeongea vizuri sana, ila ukija kaangalia zimebakia kama siku mbili tu kwenda kwenye game na Morocco. Na game na Morocco ni game itakuwa ni ngumu. Morocco ni wazuri. Sasa tunahitaji kitu gani tupate mchezaji wa 12 angalau wa kwenda kuisupport timu yetu na kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa?
Mimi naomba kama Mheshimiwa Rais ananisikia apate nafasi ale nao angalau chakula cha mchana au chai ya asubuhi, basi hiyo inatosha, wala sihangaike kwenda uwanjani. Uwanjani atuachie wenyewe, ale nao tu chakula cha mchana au chai ya asubuhi, alafu utaona Morocco cha moto atachokipata.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.